Ona dawa umepata, ondoa shaka mama, ila dawa yangu ina masharti.
Masharti gani tena mganga?
Mbona umeshtuka na kutoa macho? Usifikirie vibaya, sawa eh? Mimi nakupa dawa yenye kueleweka na hakuna mtu atakaye kuchezea chezea, umenielewa?
Sawa mganga.
Tulia kama moja. We bwana, mbona tena hutaki kutoka jamani? Ah. Oh, naombeni jamani wakubwa mliokopo humo. Naomba hii dawa nataka nimpe mteja, maana naona mnaanza kunisusia tena isifunguke na isitoke. Naomba mnipe huru itoke. Kamata hii. Hiyo utaivaa rubega na usije ukaivua katika maisha yako, labda usikie mimi nimekufa. Umenielewa?
Sawa mganga.
Hiyo ndiyo dawa. Hakuna mtu yoyote atakayekufanya kukusumbua sumbua, na siku yoyote ukijikuta hauna itakuwa imesharudi nyumbani kwangu mwenyewe. Ina maana kinga yako itakuwa imekamilika.
Sawa mganga.
Una jambo lingine la ziada?
Hapana, ni hilo.
Hauna lingine? Haya, unaweza ukaenda. Nenda mama, na usigeuke nyuma. Cha urembo we.
Imetuada, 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 dunia imetuada.
Ndugu yangu bwana, kile tulichoongea kile juzi kama unakumbuka. Eh. Sasa mimi nilivyorudi nyumbani ile nikawa naongea na mke wangu nini? Fresh yani. Kwa sasa ilipofika jioni ile tumelala. Mimi bwana haja ndogo ikanibana. Nimetoka zangu toilet kama kawaida. Nikasema ngoja nikae nipunge punge upepo, si unajua tena joto sasa hivi. Kale nimepunga punga upepo kama dakika 20 na ndani. Eh? Nakuta mashuka kwa vuru vuru, afu mambo yenyewe simuelewi. Ikabidi nimwamshe. Umeona bwana?
Na kaka. Vipi?
Awe mshapu kweli.
Wewe unagonga hodi muda wote, kwa nini mlikuwa mnafanya nini?
Kile hazipo hapa mdogo wangu.
Shemeji hayupo.
Shemeji yako katoka kidogo, sema sio muda atarudi.
Umenipigia simu mpaka niko wazi. Shemeji kazidiwa au kuna nini?
Wewe acha tu mdogo wangu, unanikuta? Sasa bora ulipofika mdogo wangu. Bwana, kuna jambo hapa aliko sawa. Unajua juzi nilikutana na ndugu yangu hapa, akanieleza stori za bwana fulani hivi anaitwa Kibuyu. Aliniambia kwamba huyu bwana ana tabia kutembea na wake za watu. Tena usiku kuwaingilia pasi, yani bila ridhaa yao. Sawa eh? Sasa nilivyoongea na mke wangu mchana, usiku tumelala hivi, mimi haja ndogo ikanibana. Umeona bwana? Ikabidi nitoke. Nikakaa nje kama dakika 20 hivi kupunga punga upepo, si unajua joto sasa hivi ndani. Narudi ndani. Nakutani shemeji yako hali ya lola, yani ni tofauti, kitanda kipo vurugu vurugu.
Kwa hiyo unamaanisha shemeji kashapotewa na yeye?
Ndugu yangu mshapu sana.
Eh?
Nacheka ni kama zuri.
Unajua mimi nacheka nini? Mimi nilitoa tahadhari kabla ya hatari.
Kumbe ulimwambia?
Mimi nilimwambia kaka yako. Kwa bwana hapa mtaani kuna moja mbili tatu. Kumbe naye mkiona kapitiwa.
Sasa achana na yote, mimi sio kwamba nafurahi. Mimi nisikudanganya. Mpaka mkwala nimemchimba yule mzee. Kamshika na shati, wasingekuwa watu nilikuwa naua kaka. Haki ya Mungu. Lakini huwezi kuamini na mimi mke wangu Kibuyu.
Sikilizeni. Unajua, sikilizeni jamani. Ili jambo unajua sio la kulifurahia. Unajua tunacheka hapa kama mazuri lakini upande wa pili si ndio tunaumia.
Kaka achana na yote. Mimi mpaka mkwala nimemchimba, lakini wape. Alafu sitoshe, kipindi kile alimpitia akiwa peke yake. Nikasema leo ngoja kwa sababu nimemchimba mkwala, ngoja nilale nyumbani hapo. Kaja mimi nilipiga mawili kapita manne. Nikashindwa kuelewa.
Ila mimi nawaza, unajua tukaendelea kumchekea huyu jamaa huyo, atazidi kutuumiza kila siku hapa.
Hilo ni kweli.
Umeona? Hivi kwa nini tusitafute namna yoyote ile ya kumdhibiti huyu jamaa?
Maana wewe unaguna kwa sababu wewe una mke, hujui uchungu wa mke mpuuzi wewe.
Kaka, shemeji shanipigia hapa shemeji yako. Ngoja nimuwahi, sawa?
Wewe
Tutazungumza hili swala, tutazungumza.
Sema ndio unadharau sana ujue.
Sio hivyo kaka, usifike mbali, tutazungumza. Sawa? Hata leo tutalizungumza hilo swala.
Sawa, wewe umezoea mia yale mia bana.
Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu.
Nisikilize nikwambie, ule mzigo unaopita njiani pale unapaswa uniachie mimi. Yaani nasemaje, ukiwahi nitakutoa mshipa huo ambao hujawahi kutolewa. Sijui unanielewa? Imeiko. Na huyu naye wangu. Huyu naye wangu.
Tena
nasemaje? Huyu namuwahi mimi.
Yule nakuachia wewe, yule mwingine.
Mzigo wa kwangu.
Unachukua mimi.
Wewe sina Mzigo na Nasemaje?
unachukua mimi. unachukua mimi.
Nitakutia makofi.
Mzigo gani huo?
Wewe mshamba nini? Mzigo sio umekaa nao pembeni.
Huu hapa.
Acha ushamba wewe. Mzigo sio umekaa nao pembeni hapo. Wewe ovyo nini?
Huu hapa.
Eh.
Huu mzigo.
Wewe si umetuletea kibinti kilembo kilembo kizuri, hicho umetuletea sisi.
Huu tena mlembo.
Ndio. Sasa unaonaje? Wewe umetuletea sisi huyo, unatembeaje na vizu?
Oya, sikilizeni. Yaani katika watu wabaya mimi ni mbaya, sawa?
Wewe si ndio umesema mtoto mzuri, sio mimi.
Sikiliza, nisikilize.
Sio mimi. Wewe ndio ulisema.
Ovyo.
Oya mzee, ina maana nyinyi mnakaa hapa mnaongea upumbavu kama huo, si ndio?
Sio mimi. Huyo bwana akasema umepita na mtoto mzuri, mtoto na kimwenya na kishepu.
Vua kofia hizo.
Si unaambiwa vua kofia.
Vua wewe. Vua wewe kofia yako.
Ovyo, huyo bwana ndo kasema.
Oya wewe. Naambieni mvue kofia msikie.
Mawani ameenda. Wewe ndio umeniponza. Huyo bwana akasema mtoto Wasikiliza mimi.
vua kofia.
Huyo bwana toka unatoka kule amesema hii huyu jamaa nasi ana mtoto mzuri. Wewe ndio umesema. Hapo unasikiliza mimi. Hebu njoo huku.
Wewe ndio umesema. Wewe ndio umesema. Sio.
Come here. Come here.
Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu.
Dili ndio wapi?
Sasa dili gani? Ina maana yeye hata hajakupa hela wewe?
Wewe unataka hela kiulaini. Dili lenyewe la mtoto wa kike yule pale kumkaba tu shilingi 10,000 tunachukua fasta tunavuta sigara nini?
Tanzania kumteka mtu kazi ngumu. Tulia wewe. Fara wewe.
Sina kingine.
Akuzo. Kimbia.
Malaya tu.
Mimi leo sielewi. Mimi nimerudi hapa hapa Chialolo sina hata kitu mfukoni. Vipi masuala ya msosi kwanza?
Swala msosi kitu gani? Uliacha hela?
Kwa kama sijaacha hela mimi siri. Mimi bwana kwa sababu visenti vya kutosha. Unashinda hata kubakiza bakiza babu.
Hey, jamani mimi nadaiwa vikoba. Nikawa nakujali wewe kula msosi hapa uachie hela, mimi nadaiwa vikoba. Nimelipa vikoba mimi.
Ah. Mambo.
Poa kwema.
Vipi hapo?
Mwanangu.
Mbona kama hivyo bwana?
Haya mimi sielewi mwanangu.
Uelewi nini sasa?
Yaani huu mji wenu uelewi kabisa.
Imekuwaje tena?
Ilikuwa ni jana. Nimepita na shemeji yako sehemu. Unajua tena? Sinakutana na wazee wawili, si wazee si vijana. Lakini sasa nikashangaa. Wakaanza kumsifia tena demu wangu. Si unajua tena? Wanamfagilia. Huu mzigo wangu, huu demu wangu mpya. Nikashangaa. Mzigo tena? Labda mimi nikajua labda kuna kimzigo nilikuwa nacho pale mkononi, nikajua anataka nini? Nikichukua kile pale nikajua nini? Ni vibaka, si unajua? Kumbe namfagia demu wangu mwanangu.
Karibu shoga. Asante mzima eh.
Mimi mzima lakini kiasi.
Kuna shida tena?
Shida shogangu ipo. Yale yale yalikukuta wewe na mimi amenikuta mwenzie.
Unataka kumaanisha kwamba na wewe umeingiliwa?
Hivyo hivyo shoga yangu. Yaani hapa nilipo hata sielewi maana mume wangu amewaka huyo.
Ili shuzi udugu wangu.
Tena kama ni shuzi la maharage.
Kwa sasa umechukua hatua gani uvoongea na shemeji?
Shoga kuna kuongeleka hapo. Yaani hata sielewi maana ndoa yenyewe ndo kwanza ina mwezi. Yaani hapa tunapoelekea kibarua kinaweza kikaota nyasi shoga yangu.
Au watu wapoje labda kwanza.
Wajui vizuri lakini mmoja bonge bonge hivi, alafu amevaa kikofia na mwingine hivyo hivyo, alafu chini amevaa vinani? Si vikaniki sijui vile.
Huyu atakuwa kibuyu.
Wale.
Kibuyu?
Oya. Yaani huyo na huyo jamaa kama amemsifia ama mtu wako, huyo lazima atembee naye.
Yaani wale pale wana tabia mbaya wale pale. Yaani wakishasema kweli wana tabia za kuingilia wake za watu ndani.
Unasemaje?
Yaani hilo nakwambia. Mimi mwenyewe wamenikosa kosa, kanibananisha shahidi mume wangu huyo hapa kanikuta kaja kunisaidia. Wana tabia chafu wale wanaume wale.
Nikwambie kitu mwanangu. Ni hawa wazee kwanza mimi nimewashikia visu jana hivi. Kwa hiyo kama vipi mwanangu, mimi nielekeza nyumbani kwao.
Sikiliza sasa. Twendeni. Wasema kuja kwangu mimi?
Wanaishi wapi?
Wewe sikiliza, si utawala wangu mimi. Mimi si mwanao, umenifuata mimi, si ndio? Umenifuata mimi?
Ndio.
Twende. Huwa kwenda masiara kibuyu kwenye mara yangu mimi.
Haya majangani huyu mzee atatumaliza hapa mtaani wote. Yaani atatumaliza. Hangaika mapema udugu wangu.
Sasa kwani wewe mwenzangu vipi sasa hivi ushangaika au?
Mi binafsi bado, lakini hapo unavyoniona niko mbioni.
Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako wewe. Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Walimwengu yatupasa turudi kwa Mola wetu, tumekosa ya makosa, turudi kwa